Bana, kilio cha wanasimba wengi walitamani kumuona Barbara Gonzalez akirejea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bodi mpya ya wakurugenzi imekwisha kutambulishwa, lakini pia mwenyekiti mpya wa bodi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Crescentius Magori naye amerejea pale. Tuko na Kabwe mchambuzi, nataka tuliangalia hili kwa undani zaidi. Kabwe, kwema ndugu yangu?
Kwema ndugu yangu Ngwale, upo?
Niko vizuri kabisa, vipi?
Umenivamia usiku nyumbani, kuna nini kaka?
Bwana Barbara Gonzalez karudi bwana.
Kaka upoi?
Tukasema tukupate mapema kabisa Kabwe.
Upoi? Ni kweli bana, nimeiona taarifa ya Mo Dewji kujiweka pembeni kwanza kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, lakini akimpa nafasi Crescentius Magori kuwa mwenyekiti mpya wa klabu ya Simba, lakini vile vile kwenye wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba kwa upande wa mwekezaji nimeliona jina la Barbara. Nilipoposti tu kwamba Barbara Gonzalez karudi Simba, like zimemiminika.
Watu wana hamu sana ya kumuona.
Watu wamekumbuka miaka minne ya mafanikio, miaka minne ya mateso ya Young Africans, miaka minne ya mateso ya wapinzani wa Simba kwenye mpira wa miguu Tanzania.
Ile msimu. Ni siku nzuri.
Umeona Barbara Gonzalez alisimama imara sana. Yaani hata kuondoka kwake aliondoka pasina matarajio ya mashabiki wengi wa Simba. Yaani wakati ndio mchuzi wa moto. Simula vizuri. Watu ambao wasiowatakia mema Simba wakaja wakaupiga buti, ule mchuzi ukafanya nini? Ukamwagika. Yule bidada akajiweka pembeni. Sifa kubwa ya Barbara Gonzalez, amenyooka. Simula vizuri eh? Lakini pili ni mtu ambaye anasimamia maslahi zaidi ya mpira wa miguu hasa kwa klabu ya Simba Sports Club kuliko kitu chochote.
Sawa sawa.
Sijui vizuri eh? Sasa ukifanya kazi na mtu ambaye amenyooka hivi, ana perepere nyingi, obvious ni ngumu sana kuweza kuendana naye, hasa ukiwa mbabaishaji. Kwa kiasi kikubwa sana mimi nilichokiona kwa Barbara Gonzalez kuondoka kwake Simba, aliogopa kutokuingia kwenye migogoro, kwa sababu wewe fikiria alipokuwepo tu kulikuwa kuna maneno maneno mengi ndani ya klabu ya Simba wenyewe. Lakini kama unakumbuka mara ya mwisho pia kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo alitolewa, alizuiliwa kuingia uwanjani, unakumbuka? Umeona? Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kurudi kwake kumeweza kuboosti morali ya wanasimba, lakini vile vile kwa namna ambavyo alivyosimamia vizuri sana uongozi wa Simba. Kama kiukweli ukizungumza kuhusiana na Barbara Gonzalez, unazungumza mioyo ya wanasimba, unaigusa mioyo ya wanasimba kwa sababu alijitolea kwa kila kitu kwa ajili ya nembo ya Simba Sports Club kupaa kimataifa. Yes, baada ya kuingia hapa mwishoni alikutana na misukosuko mingi sana, ndio maana hata Simba Sports Club hawakuweza kufanya vizuri, umeona eh? Lakini pia ilibidi ajiweke pembeni kwa ajili ya kulinda CV yake, kulinda sifa yake, umeona eh? Kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi, kwa sababu amenyooka hivi Barbara Gonzalez. Kwa hiyo kurudi kwake kwenye bodi, na nilipomuona mtu kama Magori pia kama mwenyekiti, nikaona inawezekana kuna kitu Simba Sports Club wameanza kukiplani na kuwa serious zaidi kwa msimu ujao na misimu mingine inayokuja. Simula vizuri eh? Uzuri wa Barbara haangalii tu maslahi ya mwekezaji, lakini anaisimamia Simba Sports Club pia iweze kufanya vizuri. Lakini pia ni moja kati ya watu ambao wako karibu na nani? Na mwekezaji, kwa maana ya Mo Dewji. Kwa hiyo chochote ambacho kitakachokuwa kinaendelea Simba Sports Club, kama kikiwa hakieleweki, labda Simba Sports Club wanahitaji kitu fulani kupitia Barbara Gonzalez, kwa sababu anaaminika kwa Mo Dewji na anaaminika kwa wanasimba, itakuwa ni rahisi kuweza kufanya nini? Kufikiwa. Lakini kama haitoshi, kuna mtu anaitwa Magori. Magori ni kipenzi cha wanasimba.
Yeah, sure.
Kitendo cha kusimama pale na misimamo yake ile, of course kuna muda Magori huwa anakuwaga na kurupuka, kuna baadhi ya vitu, lakini ni mtu ambaye ana misimamo na wanasimba wanampenda, kwa sababu hapa katikati viongozi wengi wa Simba walikuwa wanaonekana kama vile wamepigwa bao na upande wa pili wa Young Africans. Lakini mtu kama Magori Sio mtu wa kutikiswa kirahisi rahisi. Ni chuma kweli kweli, yani huwa akisimama kwenye misimamo yake unasema yes, huyu mwamba akasimama kweli kwa ajili ya maslahi ya nini? Ya timu. Lakini mara nyingi viongozi wengi wa Simba linapotokea swala la kusimamia maslahi ya klabu huwa wanayumba kidogo. Hata kwa mfano sakata la dabi, wenzao walisimama, walisimamia msimamo wao kwa sababu walijiona wako sahihi. Lakini uliporudi kwa viongozi wa Simba mpaka wanakwenda kucheza dabi, si umeelewa vizuri eh? Uliona kulikuwa hakuna kama kuna misunderstanding hivi. Kwa hiyo kurudi kwa Magori, kurudi kwa Barbara, kwa misimamo waliokuwa nayo, walivyokuwa straight, kuna uwezekano mkubwa Simba Sports Club msimu ujao watakuwa wamepanga makubwa sana, mambo makubwa. Na ukiacha tu hivyo, kwa upande pia wa mwekezaji itamlinda pia kwenye maslahi yake. Umeona eh?
Sawa sawa.
Barbara Gonzalez ni mfia timu. Crescentius Magori pia ni mfia timu. Hawezi kuona labda Simba Sports Club ikichechereka. Alafu pia nimemwona Swedi Nkwabi.
Swali kwa bila hiyo.
Nimemuona Swedi. Ina maana wote sasa hivi walioingia ni wale wana Simba lialia. Alishawahi kuwa mwenyekiti wa Simba
Ndio alijiuzuru.
kabisa, alijiuzuru kwa maslahi mapana ya klabu akaamua kujiweka pembeni. So ukiangalia bodi mpya ya Simba ya wakurugenzi imejawa na watu ambao wana uweledi, wafia timu, wenye hamu ya kuiona Simba Sports Club ikipata mafanikio. So mimi kwenye hili kiukweli niwapongeze Simba na nimpongeze Mo Dewji kwa kuliona hili, kwa sababu hapa katikati kidogo kama Simba ilikuwa imepoteza heshima yake hivi.
Kama nataka tumwangalie Barbara Gonzalez. Aliondoka akiwa CEO. Sasa hivi anarejea kama mjumbe wa bodi ya wakurugenzi. Nguvu aliyokuwa nayo kama CEO na sasa hivi tumtegemee Barbara yule ambaye aliondoka kabla?
Of course inaweza isiwe kwa kiasi kile kikubwa kwa sababu CEO ndio mtendaji mkuu wa klabu. Simulia vizuri, yeye ndo anafanya mambo yote ya klabu. Kwa hiyo hichi ni cheo kikubwa, alikuwa kwenye cheo kikubwa zaidi chenye kufanya maamuzi.
Kufanya maamuzi
Lakini kuwa mjumbe ni moja kati ya watu ambao wanapeleka mawazo na kumshauri mwekezaji hasa kwenye ile bodi ya wakurugenzi. Umeelewa vizuri? Mjumbe yani anategemewa kwenye mawazo tu, lakini sio kwamba hana nguvu, ana nguvu, ana ushawishi. Mpaka Mo Dewji kumweka kwenye upande wa kwake yeye kama mwekezaji, ina maana ni mtu ambaye anamwamini. Huyu mtu akienda kumshauri bwana tajiri, tufanye hichi kwa ajili ya maslahi mapana ya Simba Sports Club, tajiri atafanya nini? Atamsikiliza kwa sababu anamwamini. Kaka, huwezi kukaa pale kwenye bodi ya wakurugenzi kama mjumbe kama mtu afanye nini, hakuamini. Kwa hiyo kwangu mimi of course kwenye eneo la CEO ilikuwa ni eneo ambalo alikuwa amebeba maamuzi, lakini ndio hivyo wanasema ndo taratibu mtu anafanya nini, anaanza kurudi. Umeona kitu cha kuingia tu kwenye bodi ya wakurugenzi kama mjumbe, si umeelewa vizuri eh? Binafsi kwangu mimi nafikiri ndio mwanzo mzuri wa kuanza kurudi, kwa sababu alikuwa ashatoka kabisa kwenye mpira wa miguu na alikuwa hataki kurudi. Alikuwa ameshauchukia kabisa mpira wa miguu. Kaka, mpira wa Tanzania una fitna wewe. Mpira wa Tanzania una vurugu na vita. Kama ngozi yako sio ngumu kama mamba, kaka, huwezi kuishi kwenye mpira wa Tanzania. Nafikiri kakaa kasoma gemu, kaangalia gemu ikoje, inaendaje na kadhalika, kajiridhisha, akaona ngoja nifanye nini, nirudi. Lakini wakati huo huo cheo cha CEO yupo Zubeda. Subira vizuri, itakuwa sio vyema kama Simba Sports Club wanaweza wakamtoa CEO Zubeda wakamleta Barbara Gonzalez, wakati bado Zubeda ndo kwanza ameanza safari yake, na at least tunaona kunafanya nini, kuna uelekeo. Kwa hiyo ukiunganisha hiyo nandi nguvu ya Zubeda, ukiunganisha nguvu ya Barbara Gonzalez, ushawishi aliokuwa nao Barbara Gonzalez kwa Mo Dewji, ule ufia timu wake wa Simba Sports Club aliokuwa nao, ni mtu ambaye amenyooka kwenye issue ya maamuzi. Ukija ukiunganisha na mtu kama Crescentius Magori, yupo mtu kama Swedi Nkwabi kwenye eneo lile, Rashid Shangazi ambaye pia ni mbunge, umeona, yupo serikalini. Ina maana mnaenda kutengeneza taasisi imara ambayo kiuhalisia haiwezi kuyumbishwa yumbishwa ovyo. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa kitendo cha Barbara kurudi Itakuwa ni ahueni kwa wanasimba, lakini kitendo cha Magori kupewa uwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pia ni ahueni kwa wanasimba, kwa sababu walikosa mtu mwenye maamuzi magumu, mtu mwenye ngozi ngumu, mtu ambaye anaweza wa kupigana vita vikali, yani unajua vizuri, kwa sababu ligi yetu sisi ama mpira wetu wa Tanzania bila kuwa na ile ngozi ngumu au kuwa na ule umafia mafia huwezi kwenda. Kwa Magori hicho kitu anakiweza. Kwa Barbara Gonzalez alionyesha udhaifu mara ya kwanza, lakini kitendo cha kurudi kwake na maana kaisha usoma mchezo na kaishajua mchezo unaendaje, amekuja kuwapa raha wana Simba.
Tutegemee kitu cha tofauti msimu huu chini ya uwepo wa Barbara Gonzalez lakini pia Magori.
I trust 100% uongozi wa Barbara Gonzalez, Crescentius Magori, Rashid Shangazi, Swedi Nkwabi unaweza ukawa ni tofauti kabisa na uongozi uliopita binafsi, haswa kwenye kusimamia maamuzi ya klabu. Umeona shida ya Simba Sports Club ilikuwa ni kusimamia maamuzi ya klabu. Umeona kitendo cha kurudi kwa Swedi Nkwabi, kitendo cha kurudi Barbara Gonzalez, kitendo cha kurudi mtu kama Magori kwenye uongozi wa Simba, obvious wanaenda kuisimamisha Simba imara, Simba nyingine tofauti kabisa. Mimi naamini hivyo.
Kuna watu watakuwa wamefurahi sana uwepo wake kurejea.
Vibaya mno, vibaya mno kaka. Ukiuangalia uongozi wa Young Africans ni uongozi ambao una misimamo, ni uongozi ambao umenyooka hivi, simuelewa vizuri eh? Na wanapoamua jambo lao Young Africans huwa wanaenda, hamna kurudi nyuma, kama kauli mbiu yao, daima mbele nyuma mwiko, huwa wanaenda mbele. Simuelewa vizuri. Hilo limewasaidia kwa sababu wamekuwa wakisimamia maslahi ya taasisi yao kama Young Africans, kwa sababu wana watu wao ambao wana misimamo, sio misimamo mibaya, misimamo chanya kwa ajili ya taasisi. Ndicho ambacho nachokiona kwa Magori, Barbara Gonzalez na kina Swedi Nkwabi, kwa sababu hawa ndio, kumbuka, ndio wanaiongoza Simba. Achana na upande wa Mangungu, kwa sababu Mangungu pia na yeye anaingia kama mjumbe kwenye bodi ya nini ya wakurugenzi, simuelewa vizuri. Kwa hiyo hata yeye pia maamuzi yake ukichanganya na kina Barbara nani ndio wanaenda kufanya huko, simuelewa vizuri. Kwa hata kama yeye watu walikuwa wana wasiwasi naye, lakini kufanya kazi na hao watu ambao wana misimamo, watu ambao wamenyooka, kutamfanya na yeye kuwa nini, kuwa imara. Huo ndio uhalisia.
Bana, katika bodi ya wakurugenzi hatujamuona Try Again.
Muhene Try Again bwana amepigwa chini. Try Again amepigwa chini. Tetesi kwa tetesi zilizokuwepo ni kwamba imani ya wanasimba kwa Try Again ilikuwa imefanya nini? Imeondoka.
Tajiri naye kaliona.
Ya nafikiri tajiri kaliona hilo, na kelele ni nyingi sana kuhusiana na Muhene Try Again.
Labda anaweza akapewa kitengo kingine.
Umeona? Ya inawezekana kwa sababu Try Again watu wasahau ni mwana Simba, hawezi kuondoka Simba tu from nowhere, hawezi kuondoka kirahisi hivyo. Sio vizuri. Inawezekana kweli tajiri akaona wewe tumefanya kazi kwa muda mrefu, umehudumu kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, tumekuweka kama mjumbe, lakini bado hutoshi. Umeelewa vizuri? Na kulikuwa kuna tetesi ya kwamba moja kati ya sababu za Shabalala kuondoka, kulikuwa kuna mgogoro kati ya Nandi Try Again na Carlos Mastermind ambaye huyu mtu ambaye anamsimamia Mohamed Hussein Shabalala. Lakini kama haitoshi pia kumekuwa kuna tetesi ya kwamba hata issue ya Anthony Mligo ambayo alitakiwa aende akasajiliwa moja kwa moja TFF, nasikia hata namna ambavyo Carlos Mastermind anazungushwa kupewa fedha yake na nini na kadhalika, ni tetesi. Tetesi ni kwamba kutokana na misunderstanding iliyokuwepo kati yake yeye na nani na Try Again. Sasa ili kuondoa hiyo minong'ono na kuondoa labda hayo matatizo na kadhalika, sio vizuri, imebidi rais wa heshima na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Mo Dewji kujaribu kumweka pembeni Try Again na kuweka uongozi mpya ambayo inawezekana wana Simba Sports Club wakawa na imani nao kubwa kwa ajili ya kufikia nini yale ambayo wameyakusudia. Kwa hiyo kwa tetesi zilizopo na matatizo, kwa mfano mpaka hivi sasa juzi tumeona hapa nani yule nani shabiki wa Simba Sports Club Mo yule Dr. Mohamed ameswekwa ndani, sababu ilikuwa ni ugomvi, kulikuwa kuna misunderstanding kati yake yeye na nani Na Try Again. Kwa hiyo ukisikia hizi tetesi, Try Again hili, Try Again lile, Try Again kule, Try Again huku, inawezekana kwa kiasi kikubwa sana tajiri ama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi akaona inawezekana inatuharibia taswira ya nini ya klabu yetu, ikawa inatuharibia taswira nini ya taasisi. Lakini kama haitoshi, kabla ya hapa leo tunamzungumzia Try Again kutokuwepo kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Simba walikuwa wanafanya vibaya, mtu ambaye alikuwa anamlenga aondoke kwenye bodi ya wakurugenzi kipindi kile akiwa mwenyekiti alikuwa ni Try Again. Kwa hiyo ule mzunguko wote aliofanya aliufanya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa maana ya Mo Dewji. Yeye alimtoa kwenye mwenyekiti akampeleka kwenye nini? Kwenye ujumbe. Sio vizuri. Nafikiri kwa maneno maneno ambayo amekuwa akiendelea akaona basi ngoja tu tufanye nini? Tumuondoe moja kwa moja. Lakini mimi naamini huu ni ukurasa mpya kwenye klabu ya soka ya Simba. Sitegemei kuona tena matatizo matatizo au maneno maneno. Mimi nakumbuka kipindi cha Magori, Simba ndio alirudisha ule ubora wao. Unaikumbuka ile Simba ilianza kufanya vizuri? Unaikumbuka? Achana na ile ya miaka minne hapa katikati. Magori ndo alikuwa CEO. Magori ni mtu ambaye amenyooka hivi na anaujua mpira wa Afrika
Wanamlinganisha na Hanspo.
kabisa.
Hanspo.
Ehe, na kipindi kile alikuwa kina Hans Poppe, kwa sababu wote ni watu ambao wamenyooka hivi. Hawana yale magumashi magumashi. Of course kila binadamu ana mapungufu yake, lakini kwenye eneo la kiuongozi na kusimamia uongozi, Magori ni mtu ambaye amesimama sana na amenyooka mno na anaipenda, ni mfia timu kwa kifupi.
Sawa sawa.
Simula vizuri. Lakini ukija tena wakati kipindi Simba wanafanya vizuri tena ni kipindi ambacho alichokuja Senzo akaja na Barbara Gonzalez. Umeelewa vizuri? Lakini ukiacha hivyo, uweledi wa Swedi Nkwabi baada ya kuhusishwa na masuala ya kuwa na uongozi mbaya, kujiuzuru na kujiweka pembeni na kuachia maisha mengine afanye nini yaendelee. Umeona? Hiyo kwangu mimi inatosha kabisa kuona kabisa kwamba uongozi mpya wa Simba Sports Club huko mbeleni inawezekana wana Simba wakaja kula shushu.
Wakaja kula wakaenjoy kwa maana hiyo.
Kula shushu kabisa yani. Bila shaka yote, kwa sababu hao wote waliokuwepo sasa hivi hao si watu wa mchezo mchezo, si watu wa masiara masiara.
Sawa sawa. Bana, kabla tumezungumza mengi sana, nataka tumalize na hili hapa. Jezi zinaendaje mtaani? Nasikia nyekundu imekata.
Nyekundu imekata kwenye eneo la jezi, lazima tuwe wa kweli. Msimu huu Simba Sports Club wamepiga bao. Tukiwa wa kweli kabisa. Shida watu wanapenda tuongee kwa kubalance na unafiki unafiki mwingi. Binafsi mimi siwezi. Kitu pekee ambacho ninachomshukuru Mwenyezi Mungu na ninachoamini ni kwamba ili umkomboe mtu lazima umwambie ukweli. Msimu huu kwenye eneo la jezi Simba Sport Club wamenyoosha hivi. Wamenyoosha na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana mimi sikufichi, unaona kwenye shughuli zangu mimi zingine hizi za kutafuta ulaji kidogo, napita sana Kariakoo wapi. Jezi za Simba na Yanga zikitoka tu, wakati huo huo utaona kama siku mbili siku tatu mpaka siku nne, utaona ule muonekano wa Kariakoo umebadilika, aidha kwa Yanga au kwa Simba. Sio vizuri. Siku alipozindua Young Africans jezi zao, nikajaribu tu kufanya utafiti, nikawa nazunguka naenda naangalia watu wangapi wamevaa jezi na kuja mwitikio ukuwa mkubwa. Honestly speaking, baada ya uzinduzi wa jezi kuingia mtaani na kadhalika, siku ile mpaka leo hii ukipita, asilimia kubwa ya jezi ambazo zinavaliwa kwa wingi, kama umefuatilia vizuri, ni jezi za Simba. Unafiki tuweke pembeni. Kwangu mimi hii ni changamoto pia kwa Young Africans ambao walikuwa bora kwa misimu yote hiyo, walikuwa wanatoa jezi kali. Yani ulikuwa ukiangalia Young Africans wanatoa jezi kali zinavutia hivi. Umeelewa vizuri? Lakini msimu huu wamekuja wamepigwa bao. Hii kwangu mimi ni changamoto kwao na wenyewe kujiuliza tena msimu ujao waweze kutengeneza jezi kali zaidi na kuzipeleka sokoni, mashabiki zao na wadau kama hivi tutawasifia. That is football, it is. Umeona? Ndio mpira ulivyo. Hiyo Ulaya yenyewe tu, hiyo Ulaya yenyewe ninavyokuambia, Ulaya yenyewe. Timu zetu hizi pendwa, okay, Manchester sijui wanatoaga jezi mbovu, tunasema jezi zao mbovu. Mfano jezi ya Manchester United mimi karibia msimu wa tatu nilikuwa sivai. Sio kwa sababu wanafanya vibaya, ila kwa sababu haikuwa kali. Ila wapinzani wa Manchester United sijui Arsenal, mimi nilikuwa navaa jezi zao. Naona yes, zimenikaa na maisha mengine yanaendelea.
Sawa.
Kwa hiyo msimu huu Simba wamenyoosha.
Sawa. Usajili wanangu na Golikipa yule Yakubu Suleiman vipi kwa upande wako? Simba tuseme amelamba dume?
Bila shaka yote. Na hii afu kuna kasumba moja ambayo tuko nayo Tanzania. Nafikiri tuiondoe. Wilson Nangu na Yakubu Suleiman wametoka JKT Tanzania. Wachezaji wetu wakicheza kwenye hivi vilabu vyenye level ya kati, wakicheza kwenye level ya kati, wadau mbalimbali wa mpira wa miguu, kuanzia wachambuzi, waandishi wa habari, tunapiga kelele wachezaji wetu watoke kwenda kucheza soka la kiushindani zaidi. Si ndio maana yake? Hivi tunapopiga kelele wachezaji wetu watoke waende kucheza soka la kiushindani zaidi, tunategemea kwamba wakitoka hapa wakienda kwenye hivyo vilabu vingine wanaweza wakafanya wakaenda tu kupata namba kirahisi.
Si rahisi.
Yaani tunategemea kwamba Wilson Nangu akitoka hapa aende labda kwenye klabu nyingine aende akapate namba kirahisi. Simple to like that. Honestly speaking, tuongee ukweli. Sasa kilichonishangaza ni mjadala wa Yakubu Suleiman kutoka na JKT Tanzania na kwenda Simba Sports Club. Watu wanasema kwamba anaenda kufanya nini? Kupotea. Kwa maana ya kwamba anaenda kukutana na ushindani wa Pimpi nani? Pimpin Kamara. Kwa kama ilivyokuwa kwa Hussein Abeli, ameenda pale amefeli. Ali Salim ameshindwa kumchallenge. Sio vizuri. Aishi Manula mpaka ameondoka, basi na Yakubu Suleiman anaenda pale anaenda kufanya nini? Kupotea. Mimi niko tofauti. Ili ukue my brother kwenye maisha yako yote, lazima ukutane na challenge. Challenge ndio zinakufanya wewe uwe imara. Challenge ndio zinakufanya wewe uweze kuwa bora zaidi. Ili Yakubu Suleiman aendelee kuwa bora na ili afanikiwe zaidi. Sio umeelewa vizuri? Ni lazima alikuwa aende kukutana na hiyo challenge. Na ili akue ni lazima atoke eneo moja ambalo ni la chini kwenda eneo la juu. Eneo la juu ameenda ni wapi? Ni Simba Sports Club. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza ilikuwa ni JKT Tanzania. Nani alikuwa anamfahamu? Ametoka Zanzibar, hajulikani, kaenda JKT Tanzania. Akaonyesha, si ndio maana yake? Katoka JKT Tanzania, kaenda Simba Sports Club. Kwa hiyo anapaswa kwenda kuonyesha, anapaswa kwenda kumchallenge Pimpin Kamara. Pimpin Kamara msimu uliopita alikuwa amerelax, anafanya makosa, hakuna mtu wa kumchallenge huku nje. Lakini kitendo cha kwenda Yakubu Suleiman pale na ubora aliokuwa nao, anaenda kumchallenge. Kwa kwangu mimi sifikiri kuhusiana na yeye Yakubu Suleiman kupoteza namba kwenye timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Ila mimi ninachokifikiria kwa Yakubu Suleiman, anapaswa kwenda kumchallenge Pimpin Kamara na kuchukua ile nafasi kuwa golikipa namba 1.
Unadhani anaweza?
Yes, anaweza kwa uwezo ambao mimi nilomwona nao Yakubu Suleiman, anaweza kwenda kumchallenge Pimpin Kamara. Tumekuwa na kasumba moja tu ya Watanzania. Sio vizuri? Naomba na hili niliweke wazi. Tumsupport huyu kijana. Shida badala ya kumsupport tunamtia pressure. Of course mentally Yakubu Suleiman anapaswa kujua kwamba anaenda kucheza kwenye timu kubwa, timu ambayo kila mchezaji ni bora na anataka nafasi. Na mentally anapaswa kujua alipotoka Zanzibar kuja mpaka JKT Tanzania anaenda Simba ni ukuaji. Pengine akitoka Simba kuna level nyingine anafanya nini? Ataenda. Si umeelewa vizuri? Kwa binafsi kwangu mimi hatupaswi kumtisha kwa sababu anaendelea kukua. Yaani wewe siwezi kutisha eti wewe leo hii Ngwale, wewe hapo ulipo ukuzaliwa tu ukawa mtu mzima hivi. Leo unakuja kunioji na Ngwale. Ulipita hatua fulani za ukuaji, si ndio maana yake? Tambaa, ulisimama, umeona baada ya kusimama ulifanya nini? Ulikuwa mpaka umekuwa mtu mzima na una familia yako. Si umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Kitendo cha kukua kuwa mtu mzima mpaka una familia tayari ushafikia kwenye hatua nini? Hatua ya ukuaji zaidi. Honestly speaking. Kwa hiyo hata Yakubu Suleiman alianza kama mtoto akatambaa, sasa hivi amekuwa, anapaswa kwenda kujitegemea. Ndio wapi Simba Sports Club aende aka challenge. Lakini kwa Wilson Nangu, Simba Sports Club wamelamba dume. Umeona eh? Wamelamba moja kati ya mabeki ambao wanapaswa kwenda kuonyesha utofauti. Umenielewa vizuri? Ni Wilson Nangu. Wilson Nangu staili yake ya uchezaji haitofautiani sana na Kevin Yondani. Kevin Yondani, lakini vile vile Ibrahim Abdullah Bacca. Mbishi mbishi, yani kwenye matukio huwa anafika. Nenda kugonga yani, umeelewa vizuri eh? Kwenye ile footless naweka mpira pale. Tukimbizane mimi na wewe. Wewe si mshambuliaji, tunakimbizana mimi na wewe. Naenda na kunyang'anya mpira naondoka. Utulivu, ile composure Akiwa na mpira mguuni. Anaweza kaja mshambuliaji kumtia pressure, kumfanyia pressing, lakini namna ambavyo alivyokuwa na mpira, alivyorelax, namna ambavyo anavyoweza kufanya build up kuanzia nyuma ni superb sana. Lakini kama haitoshi, uwezo wa kucheza mipira ya vichwa, aerial balls. Umeona, ni moja kati ya strengths yake kubwa sana. Ana uwezo wa kucheza mipira ya vichwa. Mechi kadhaa ambazo nimemwona akiwa JKT Tanzania alikuwa anafunga sana magoli ya nini? Ya vichwa. Sijui umeelewa vizuri. Cha mwisho ambacho Simba wamefaidika nacho ni versatile. Yaani ana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja. Ana uwezo wa kucheza kama left sided center back, lakini ana uwezo wa kucheza kama left back. Hiyo ni faida nyingine ambayo Simba inawezekana kwa kiasi kikubwa alikuwa hawana. Sijui umeelewa vizuri. Kitendo cha kucheza left back ina maana ukimcheza akicheza kama left sided center back, ana uwezo wa kukava eneo la kushoto pia, endapo kama fullback atafanya nini? Atapanda. Kwa hiyo hii ni faida kubwa sana kwa Wilson Nangu. Kazini kwa Abdulrazak Hamza kuna kazi. Kazini kwa wale mabeki wakina Chamou Karaboue kuna kazi. Wilson Nangu, trust me my brother, anaenda kuwapa challenge moja kwa moja. Na binafsi naamini kabisa kwa uwezo aliokuwa nao sitoshangaa kuona pacha ya Wilson Nangu na Rushine De Reuck. Hawa mimi nawaita commanding defenders. Wanafika kwelikweli kwenye matukio. Sintoshangaa kuona combination ya Rushine De Reuck pamoja na nani? Na Wilson Nangu. Aina ya mabeki ambao kwangu mimi naamini Simba walikuwa wanawakosa, mabeki ambao ni wafia team.
Sawa sawa. Bwana, kabla tumezungumza mengi sana, lolote ambalo hatujalizungumza dakika moja.
Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Nimeona Carlos Mastermind kafurahi sana, kafurahi sana. Kaposti, kashukuru Mungu na kaposti ule mkeka wa viongozi wapya wa Simba haswa kwa upande wa mwekezaji. Carlos Mastermind kafurahi. Mimi na wewe tujiulize, kwa nini Carlos Mastermind kafurahi? Mtafuteni Carlos Mastermind, mzungumze naye, kwa nini kafurahi na kwa nini kaposti ule mkeka?
Kwa nini? Sawa sawa.
Sio vizuri? Akiwajibu ndo mtapata jibu ya kwamba kulikuwa kuna shida kati ya Carlos Mastermind na moja kati ya kiongozi aliyekuwepo wapi, na ndo mtapata jibu ya kwa nini Shabalala ameenda wapi, ameenda Young Africans.
Na huyo kiongozi yupo kwenye ule mkeka au hayupo?
Hayupo, ukiona hivyo hayupo. Kiongozi huyo ambaye kwa kitendo cha kupost pale hayupo. Umeona? Kwa hiyo kiuhalisia kwangu mimi naamini ni furaha kipekee sana kwa Carlos Mastermind. Kikwazo ambacho inawezekana labda kilikuwepo kwenye uongozi wa Simba Sports Club kwake kimefanya nini? Kimeondolewa. Na mimi ningeomba Watanzania, hawa mameneja wanawasimamia wachezaji wasichukuliwe kama madalali. Watanzania tunawakosea sana hawa mameneja. Mla vizuri. Diamond Platnumz mpaka anafikia hatua kuwa msanii mkubwa, kuna watu nyuma yake walikuwa wanamzunguka, wanamshauri, wakamfanya kuwa pale alipokuwa Diamond Platnumz. Hawa wachezaji wetu wengi, tukiongea ukweli, elimu ya kuijua mikataba, kuisoma mikataba yao na kuijua vizuri, elimu ya kuwa na ile financial management hawana. Wanahitaji hao mameneja kuwaelimisha, kujua bwana, mkataba wako ni huu, kuna vipengele hivi, unapaswa kupita njia hii, hichi ufanye, hichi usifanye, kwa sababu yeye peke yake hawezi kujisimamia.
Sawa sawa.
Kaka, sikwambie mtu, unaweza ukawa star ila ukashindwa kujisimamia wewe peke yako. Lazima uwe na watu sahihi ambao wanakuzunguka ili kukushauri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watu wakiwachukia hawa mameneja na kuona ni mawinga sijui na nini, wanakosea sana. Je, wanataka hawa wachezaji waende tu bila kuwa na manager na managers wa kuwasimamia na kuwashauri njia sahihi za kupita kwao? Ndio furaha yao, ili baadaye waanze tena kuwaposti kwenye mitandao na kuanza kuwasema. Binafsi mimi naomba niwatetee hawa managers wa hawa wachezaji, wanafanya kazi kubwa sana ya kuwashauri na kuwashape, yani kuwatengeneza wachezaji kuwa hapa walipo.
Klabu pekee yake haiwezi kumsaidia mchezaji kufika pale ambapo anapotaka yeye kuwa. Kwa sababu ukiacha maisha ya mpira wa miguu, kuna maisha nje ya mpira wa miguu. Nani ambao anamsaidia? Ni hawa manager. Kavurugwa huko na mwanamke wake, kavurugwa huko na wazazi wake, amepata matatizo ya kifamilia. Leo hii Bakari Nondo Mwamnyeto tunamuona pale. Bakari Nondo Mwamnyeto baada ya kupata matatizo ndo akavurugwa kabisa na mpaka leo hajafanya vizuri. Uongo kweli? Ila kama ana watu sahihi wa kumshauri na kufika ambapo alipofika, Bakari Mwamnyeto kiwango chake kingerudi na leo angekuwa hapa. Kwa rai yangu kwa Watanzania, wawaheshimu mameneja wa wachezaji, waache kuwaita mawinga. Wanavyoendelea kuwaita mawinga kiuhalisia, tutaendelea kuwapoteza hawa wachezaji. Na kama wanaona hawa mameneja hawafai kwenye mpira wetu, ipo siku yule leo anayemwita meneja ni winga na anayemwona mbaya, ipo siku na yeye atakuwa na mtoto ambaye atafikia kwenye level kubwa ya kiuchezaji. Tutaona kama hatuwahitaji hao mameneja.
Shukrani sana kaka.
Nashukuru sana ndugu yangu.